Na mtazamaji, kwa siku ya sita sasa, jamaa na marafiki wamekusanyika katika hospitali ya Malindi ili kuwatafuta jamaa zao wanaoshukiwa kujiunga na kanisa la mhubiri Paul Mackenzie, imani yao ikionekana kudidimia kila uchao. Na sasa baadhi waliookolewa kutoka kanisa hilo wanasema nasi kwa mara ya kwanza. Brian Obuya amejiunga na kikosi chetu kilichoko Kilifi na sasa anaarifu.
Huku maafisa wa polisi wakiendelea na ufukuzi wa miili Shakahola, NTV imepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya manusura wa dhehebu hilo lililoko sasa katikati ya sakata ya itikadi kali za dini. Japo waliookolewa wanamuondolea lawama mhubiri huyo, wakisema kufunga kulikuwa hiari yao.
Nilikuwa niko katika mfungo na sioni kama kufunga ni vibaya, kwa maana si kila mmoja yuko na uhuru wa kuabudu. Sasa kama kuna uhuru wa kuabudu, iweje kwamba mimi nikichukua hatua ya kufunga ni makosa?
Manusura hao ambao sasa idadi yao imefikia watu 36 walio chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi, wameanza kula na kunywa wakihofia kuwa safari ya kufika mbinguni kumwona Yesu imekatizwa.
So wewe mwenyewe labda umekaa huko 6 months, sidhani kama umefunga 6 months.
Hapana, mimi hizo habari za kufunga mimi hata sikuzitilia maanani. Maana niseme fasting ni kitu inahitaji, ni kitu between you and God, si ndio? Hasa hakuna venye unaweza ingia mtu katikati aseme wewe, kulingana na Bible venye yasema fasting si kitu ya kulazimishwa.
Ufukuzi na kauli hizi vinafanyika wakati makafani ya Malindi na Kilifi yamezidiwa na idadi kubwa ya miili. Makafani ya Malindi iliyo na uwezo wa kuhifadhi miili 30 sasa ina idadi ya miili 80, huku miili 8 iliyofukuliwa leo ikitarajiwa kufikishwa hapa. Shirika la Msalaba Mwekundu sasa limeifadhili serikali ya kaunti ya Kilifi makafani tamba yaliyo na uwezo wa kuhifadhi miili 300.
What tumeanza kufanya kutoka siku 5 zilizopita ni kuweza kukutana na zile familia ambazo zimeripoti watu wao hawajapatikana mpaka sasa hivi. Tumeregister so far watu 314 ambao katika watu hawa 100, zaidi ya 150 ni watoto chini ya umri wa miaka 18.
Kando na mochari, upande wa pili wa hospitali ya Malindi ni umati mkubwa unaokimbilia langoni kila ambulensi inapoonekana, wakitamani na kutarajia kuwa jamaa zao watapatikana hai.
Wanasema wanaenda kununua shamba. Kama huyo kijana wangu alivyopotea, aliporudi akaniambia nimenunua shamba Marereni. Sasa mimi nikamwambia ni vizuri kama umepata pesa mpaka ukajifanyia mji wako, haina shida. Lakini sasa kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza ni ile ule bibi yake hajarudi. Hajarudi miaka hiyo yote hakurudi, mpaka nilimuona juzi, na akiwa ndio yuko hali mbaya mpaka mimi sikumjua. Nilikuwa nazungukia hao wagonjwa wenye wanatoka huko, ndio sasa yeye mwenyewe akaniita.
Alijenga nyumba akatuachia. Akasema mimi hapa sitakaa hapa, nitakaa huko, nimenunua mashamba. Sasa tukakuwa tunajua anaishi huko, tunaongea naye kwa simu. Haya, sasa juzi ndo tukapigiwa simu kutoka huko, tunaambiwa mwamjua mtumishi nyinyi, mtumishi Janet mwamjua? Tukamwambia yeye twamjua, ni familia yake. Basi ujue huyo ashakufa. Ndio huyo mtu hakutupigia tena simu. Ni mteja mpaka saa hii. Ndio tukaanza kusikia haya mambo ya Pastor Mackenzie sasa, ndio tukaanza kuja kutafuta kwetu.
Safari ya Shakahola ilikuwa na ujumbe mmoja kwamba duniani si kwetu, kwetu ni mbinguni. Na mbona tungoje ujio wa Yesu wakati tunaweza kwenda mbinguni kukutana naye? Kinaya ni kwamba waliuza mali yao yote wakampa mhubiri asiyekuwa na haja hata kidogo ya kwenda paradiso alikowahubiria waumini wake kufika. Brian Obuya, NTV.
Na mtazamaji, mitandaoni hapa watu wanazidi kuuliza maswali. Mmoja